A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Awali nimshukuru Mwenyezi Mungu, pia nimtakie rehma nyingi na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nichukue fursa hii kwa niaba ya Jumuiya ya Istiqama mkoa wa Tabora, bali kanda nzima ya Magharibi, kwa kuwa Sheikh Kabeke ni mdau mkubwa katika taasisi hiyo na ni mshiriki wa mambo mengi katika taasisi ya Istiqama, basi kumpa pole na kumwambia yafuatayo kupitia aya surati Zumar hii nambari 40. Sheikh wangu, Allah anasema anaifisha nafsi wakati wake ukifika. Dada yetu amefariki katika wakati wake, hakuwa na nafasi tena nyingine ya kuendelea kuishi. Kikubwa ulipokee kwa kuwa unalijua, lakini pia ukithirishe kwake mkeo aliyekutangulia dua nyingi, na sisi tunakuombea wewe, Allah akupe subra. Sabran ya ala Yasir inna mau'idakumul janna. Mtume alihusia familia ya Yasir na akaiahidi pepo. Subra ndiyo inotengeneza malipo ya kila mja. Lakini ile nafsi ambayo haikufa, kama sisi tuko hai, basi na sisi twafa, na kufa kwetu ni pale tunapolala. Sisi tunakufa kwa mtindo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku anatupitishia kifo hicho. Hizi ni salamu na siwezi kutawilisha muda. Allah akulipe kheri ndugu yangu, na dada yetu amweke mahala pema peponi. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumemaliza mkoa wa Tabora. Wale ambao kama kawaida sikuwataja basi ndio hivyo. Mkoa wa Kagera, Bwana Yahaya